Yeye naye alikuwa mpita Yanga, kapita yeye, kakapita Nabi. Na wote wana mahusiano mazuri na Yanga. Na wote wakihitajika, wakiitwa wataitika.
Taitika.
Kwa ni swala la muda tu.
Kama unafikiri ni sahihi kurudi?
Kwa nini sio sahihi? Sana. Na ukiona unamtegemea Andambwile maana yake ushafeli.
Kama ilivyokuwa ada na taratibu, Richmedia tumekita kambi tena kwa Chifu Zobane kama Zuu Dominick Salamba. Kubwa ni kuyachakata na kuyaelezea na kuyaangalia yale ambayo yamejiri weekend iliyopita ambako vilabu vyetu vilishiriki katika michuano ya kimataifa. Dominick Salamba, matokeo tumeyaona, lakini kwanza nakwambia habari za muda mrefu.
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri, si za kwako.
Si tupo salama tu. Dominic, Young Africans, Romain Folz ni kama shida ambayo uliona muda mrefu, maji yamezidi unga, kocha katimuliwa.
Nafikiri tulizungumza mara mwisho na wewe, tukazungumza na tukajaribu ku analyze kile ambacho alikuwa anakifanya, na mimi kama nilikuwa nimezungumza tokea amekuja, ni mwalimu ambaye alishindwa kuendana na kasi, lakini pia muda ulikuwa sio rafiki upande wake, kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda. Na pengine nafikiri ni maamuzi sahihi ambayo viongozi wameweza kuyafanya, ingawaje inaweza kawa ni yamechelewa kidogo kutokana na mazingira ambayo wanakutana nayo. Ukiangalia mechi ambayo imepita ilikuwa ni mechi ya muhimu ya hatua ya pili, kwa maana mechi ya kwanza, lakini wanapoteza Malawi na timu ambayo hakuna ambaye alikuwa ametarajia. Yaani hauwezi ukazungumza kwa namna nyingine yoyote bila kusema kwamba Yanga walicheza vibaya, Yanga hawakuwa kwenye ubora, na Yanga hawakustahili kupoteza ile mechi kutokana kwa quality ambayo wako nayo, uwekezaji wao, lakini na experience yao ndivyo ambavyo vinakwenda vinawahukumu na kupelekea mazingira magumu katika mechi ya marejeano, kwa sababu unaweza ukapoteza mechi lakini ukawa ulikuwa uko bora kwenye baadhi ya maeneo, lakini unaweza kupoteza mechi ukiwa haukuwa bora. Kwa hiyo wana kazi kwanza ya kuweza kurejesha ubora wao na ndio kwenda kuitafuta mechi, lakini pia wakiwa wanaanza maisha mengine bila kuwa na mwalimu ambaye walianza naye tokea mwanzo wa kuandaa msimu, no matter alikuwa na ubora au hakuwa na ubora. Kwa hiyo ni mtihani mgumu ambao anao mwalimu Mabedi katika wiki moja kuhakikisha kwamba kwanza anaweza kuivusha Yanga kuingia makundi, then ndio aweze kukaa chini na kuanza kuangalia nini wafanye katika kwenda kutengeneza ubora ambao kimsingi umeanza kupotea kwa asilimia kubwa.
Katika matatizo mengi walikuwa nao Young Africans, ukiachilia mbali kocha, wanasema kwamba hata viwango vya wachezaji wengine ni kama vimedrop hivi.
Sasa kuna mahusiano kati ya viwango vya wachezaji na mbinu za mwalimu. Yaani ujue wachezaji siku zote ukiona wako motivated, maana yake hiyo inaanzia kwenye grounding session. Yaani kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye changing room, maisha ya kawaida ndio yanakoanzia. Kwa hiyo siku zote personality ya mwalimu ndio inaweza kwenda kuambukiza muonekano wa wachezaji. Ile njaa ambayo unakuwa unaiona ya wachezaji inaanzia ndani. Kwa hiyo ukiona wachezaji wanapoteza mwelekeo, wanapoteza viwango, hakuna mwingine wa kumzungumzia isipokuwa mwalimu, kwa sababu yeye ndio anaandaa programu yote ya mazoezi. Tunafahamu hawakuwa na muda mwingi wa kuweza kujiandaa kutokana na kubana kwa ratiba, lakini bado kuna namna ya kuweza kuandaa program special za kufanya watu waweze kurecover kwa haraka na kurudi kwenye ubora, lakini pia kuwafanya watamani. Ukiangalia wachezaji wa Yanga ni kama vile wamechoka, ni kama vile hawana chotafuta, ni kama vile hawana hamu ya kucheza. Kwa sababu ndio unaweza ukapoteza, lakini kuna matukio ambayo unayaona kwamba sio tu walikuwa hawana kiwango bora, lakini hata mawazo yao, hata ufikiri wao haukuwa sehemu ya ule mchezo. Umakini umeshuka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mambo haya yote pamoja kwamba utazungumzia, lakini lazima utagusa kwenye benchi la ufundi, kwa sababu wao ndo wanawajibika kuweza kusoma behavior, kuweza kusoma matamanio na kila kitu kuhusu wachezaji ili uweze kwenda kumtumia katika mechi husika.
Sasa Dominic, hapa nataka tuzungumze muundo mpya wa Young Africans. Sasa hapa nisikilize kwa makini ili unipe jibu sahihi. Young Africans msimu uliopita ilikuwa na Khalid Aucho kwenye role namba 6. Khalid ambaye ni kama ilikuwa cheat code Young Africans kwa misimu 4 au 3 consecutive. Sasa Khalid kaondoka, amekuja mchezaji mpya. Mchezaji ambaye yani style ya kucheza kwake na jinsi Yanga ilikuwa inacheza ni kama inawapa uwiano mgumu wale ambao walikuwa wanafanya vizuri. Mfano Mudathir Yahya alikuwa a side man lana, mtu ambaye anafanya vizuri kwenye role hiyo. Muda ambao atakuja chini, anajua hata akikaa mita 3 4 na Khalid Aucho kwamba mpira utakuja kwake, yeye ata progress team kwenda juu. Leo Yanga haina Khalid Aucho, ina lazima Pacome Zouzoua ambaye kwa anaishi pembeni kushuka chini kupata mipira huduma, ambapo akishashuka chini anapoteza numerical advantage katika eneo la mbele. Ni kama Young Africans haina mfumo sahihi, na mwalimu mpya atakuwa na kazi mbili. Aidha aweke mfumo ambao utawafavor wachezaji wa Yanga, au mwalimu afate mfumo ambao wachezaji wa Yanga utamfanya umfavor mwalimu. Wewe unaona nini kwa Patrick Mabedi kuendea mechi ya weekend inakuja?
Kwanza nafikiri unalozungumza nilizungumza, kuna njia mbili za kuweza kufanya replacement kwenye timu.
Hasa pale ambapo anakuwa anaondoka key player. Njia ya kwanza ni kutafuta proper replacement ya aliyetoka. Yaani kuchukua mtu exact na yule aliyotoka kwa maana ya ubora na namna ya uchezaji au aliyezidi. Njia ya pili ni kuchange style of play. Kwamba ukishindwa kumpata Khalid Aucho, ukishindwa kumpata Aziz Ki, basi kisha unatafuta mfumo mwingine ambao utakwenda ku accommodate wale ulio nao. Unaelewa? Sasa tunachokiona ni kwamba bado mwalimu, mimi mpaka mechi ya jana, ile mechi ya juzi inaisha ya Yanga, nilikuwa sijui Yanga wanachezaje. Yaani wamekwenda kuzuia, wamekwenda kushambulia, yani hawaeleweki. Wakati gani wanatakiwa washambulie, wakati gani wanatakiwa walinde. Nyuma hawako, mbele hawako. Ulikuwa unazungumza hapa kwamba wakati mwingine mtu kama Pacome anarudi katikati, lakini akirudi kati na moja kati, akirudi kati na penyewe pamepungua tena. Kwa timu ambayo kama niko disparate, yani imetawanyika, kila mmoja yupo katika. Na kwa kimsingi ni kwamba yani kile ambacho mwalimu alikuwa anakifanya hawakuweza kuelewana na wachezaji. Ninachokiona ni kwamba kile kingine hata matumizi ya wachezaji. Mimi nina appreciate ambacho anakifanya Andambwile, lakini Andambwile hawezi akawa core factor kwa namba 6 wa Yanga kwa saizi. Ni mapema sana. Na ukiona unamtegemea Andambwile maana yake ushafeli. Yaani ukiona kwamba within no time Andambwile kijana mdogo afike leo ndo aanze kuhold dimba la kati, hapana. Wakati huo nje una mtu kama Musa Balakonte ambaye ametumia gharama kubwa kumsajili ambaye tayari alisha click. Kwa hiyo si sahihi. Maana kuna sehemu kuna shida. Watu kama wakina Alassane Kouma huwaoni kwenye timu, wakina Ekua. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alikuja akaivuruga timu alafu akashindwa kuipanga. Kwa sababu tunaamini kwamba watu kama kina Andambwile ni vijana wadogo ambao tunatazamia waendelee kukua, apate experience national team na nini, lakini leo hii hawezi kuwa engine ya Yanga ya msimu huu ukireflect style yao kucheza ya msimu uliopita. Kwa hiyo itosha kusema kwamba tu mwalimu amefanya Yanga irudi nyuma hatua tano.
Sasa Dominic, hapo nakujaga na swali langu, mbona aliulizaga sana, huwa nashindwa kupata maelezo ambayo kwamba ajibu sasa kama ni A au B. Nakuwa na maelezo mengi sana kwamba falsafa Yanga ina falsafa na kama ipo kaibeba nani?
Yaani unapozungumza neno falsafa, sawa, unazungumza ni kitu ambacho kina DNA ya timu, ni kitu ambacho huwezi kukibadilisha.
Ndio.
Yoyote anayekuja anatakiwa adhere au adapt kile ambacho kipo. Sisi kwetu hatuna timu yenye falsafa, lakini timu zote zina mifumo, zina style of play.
Ndio.
Unaelewa? Zina style of play. Style of play ya Yanga kama ukiangalia ilianza kutengenezeka alipokuja Mwalimu Nabi. Huko nyuma Yanga walikuwa wanacheza direct football na ndio walikuwa ni mabingwa wa kutoa mawinga wenye kasi.
Mpaka mkateni.
Baadaye alipokuja Mwalimu Nabi ndio akaanza kuleta staili ya kupossess mpira.
Yeah.
Na akaja Mwalimu Gamondi akaiendeleza. Akaja Mwalimu Sidi akaiendeleza. Akaja Miloud kwa hiyo ikawa ni kama tayari ukikaa hivi, yani hata kama Yanga haichezi, ikiwa na mechi unajua Yanga wanachezaje.
Yeah.
Sasa tulitegemea kumuona mwalimu aliyekuja aje kuendeleza pale ambako Yanga ilikuwa imeishia. Na ndio maana tulikuwa tuna expect kwamba pengine msimu Yanga watakuwa ni bora mara mbili. Kwa nini? Tukireflect hiyo ambayo walikuwa nayo, usajili walioufanya na aina yao ya uchezaji. Lakini mwalimu amekuja kufanya timu irudi mwanzo kabisa. Yaani leo na leo Yanga hii na wote wanazungumzia kuhusu issue ya kujenga timu, hiyo kauli unasikia iko wapi? Iko Yanga. Kwa hiyo ni total mwalimu. Kwa hiyo staili ya Yanga ya kucheza ni ile ambayo tuliona katika misimu minne na ndio ilikwenda kwenda baadaye kuja kuwa falsafa. Kwa sababu ile ingeenda inafika hatua inakomaa na ndio mnaamua sasa kuishi mule kwamba tutakuwa tunachukua viungo aina hii, tutakuwa tunachukua mawinga wa aina hii, inakwenda inakuwa ni sehemu ya mfumo. Kwa walikuwa wameanza kutengeneza kitu ambacho kingeweza kwenda miaka 10 20, kingekuwa ni aina yao, washinde wapoteze, lakini watabakia kwenye staili ile ile. Kitakachofanya waweze kushinda au kupoteza ni ubora wa mechi husika na mbinu ambayo wataingia nazo huko mbele na opponent.
Dominic umezungumza kitu kizuri sana kwamba mwalimu alikuwa anairudisha Yanga hatua kadhaa nyuma. Lakini tukija kwenye uhalisia sasa, mwalimu hajajileta pale Young Africans, kaletwa na nani? Engineer Hersi Said. Kwa hiyo utakumbuka kwamba kwenye usajili wa Romain Folz, Engineer kafeli. Kwa maana hii hapa alikuja na Nasreddine Nabi, free flowing possession football. Alipoondoka wakai-update kidogo kwa kumleta Miguel Gamondi ambaye free flowing attacking football. Kwenye possession akatoa akawa kwenye attacking. Akatoka Miguel Gamondi, akaja Milad Hamdi. Yembe akaishi mule mule. Akaongeza kitu, aliishi mule mule ila tu mwalimu mpya. Akaja Said Ramovic. Yeye akaongeza kwamba free flowing attacking intensity football. Timu ikawa ina press sana, yani ina move kwa haraka sana. Kaondoka Said Ramovic na Hamdi msimu wa Romain Folz. Ni mwalimu ambaye falsafa zake ni tofauti na misimu mitatu ambayo Yanga tumeiona.
Anategemea long ball na wachezaji wenye maumbo makubwa ili waweze kufanya kitu kitokee. Kwa maana engineer aliona Yanga anataka iende huku. Kwa ilibidi amlete mwalimu ambaye ataendana na falsafa za Yanga inapotaka kwenda. Kaja Romain ambaye tofauti na falsafa ambayo klabu imeweza kujitengenezea, kwamba katika kama mwalimu karudisha timu hatua tatu nyuma, basi engineer karudisha timu hatua sita nyuma. Tunakubaliana hapo?
Tunaweza tukakubaliana au tusikubaliane. Kwa sababu kwa nini nasema tunaweza tukakubaliana? Kwa sababu impact haijatokea. Na siku zote ukifanya kitu alafu kikishindwa kumaterialize, watu watakuonyesha vidole. Lakini Engineer Hersi huyu ndio ambaye unazungumzia leo Nabi, unazungumzia Gamondi, unazungumzia wote ndio aliowaleta. Kwa hiyo kama aliweza kuwaleta wote na akaweza kufanikiwa, likitokea limoja ni sehemu, na ujue wakati mwingine unaweza ukawa una mawazo mazuri, una mipango mizuri, lakini ukatafuta mtu ambaye akashindwa kuishi kwenye kile ambacho wewe unakitaka kuweza kutokea. Ninachokiona mimi kwa upande wangu binafsi ni kama Yanga walikuwa wanatafuta namna ya kutaka kuzidhibiti timu kutoka Afrika Kaskazini. Unajua tumekuwa changamoto kubwa sana timu za East Africa na West Africa kucheza na timu za Afrika Kaskazini, kwa maana ya Egypt, Morocco, Tunisia na Algeria. Ile aina yao ya mpira inatusumbua sana. Unaona tunaingia kiwanjani, tunapiga pasi nyingi, lakini mwisho siku matokeo yanakuwa hayako upande wetu. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa mawazo yangu simzungumzii, ni kama alikuwa anataka atafute mwalimu ambaye atakuja kuongeza kitu ili waweze kubato wanapokutana na hizi timu, kwa sababu ukiangalia changamoto kubwa ya klabu bingwa barani Afrika ni hizo timu. Yaani ukiweza kutawala soka la Egypt, timu zake kwa maana ya Egypt, Tunisia, Algeria na Morocco, maana yake tayari unaweka mkubwa kwa bingwa wa Afrika. Unaelewa? Kwa sababu ndio ni vikwazo. Yanga amekosa kombe la shirikisho kule kule, Simba anakosa kule kule, unaona timu nyingine ni kule anakosa, sio Orlando, sio Mamelodi Sundowns, ni kule kule. Kwa hiyo ni watu ambao na aina yao ya mpira ukiangalia haivutii sana. Yaani ni timu ambazo hazikuvutii kwenye kucheza, hawapigi pasi nyingi sana. Lakini timu hizi ukiangalia Mamelodi, ukiangalia si nani Orlando, Yanga nani, si Atletico, na flow sana kwenye mpira, pasi nyingi, lakini ndio tunaadhibiwa. Juzi angalia hata mechi zao wenyewe kwenye ile Berkane na Pyramids ni kasi kubwa. Kwa hiyo walikuwa wanatamani watafute mwalimu ambaye ataweza kuwapeleka kwenye hiyo aina ya mpira. Kwa hiyo wakahisi kwamba Mwalimu Folz anaweza kwenda kwenye hiyo aina ya mpira, wakasahau kwamba kundi walilonalo pengine linaweza likawa sio rahisi kuadapt kwa haraka hiyo staili. Nilichokuwa nakiona ilikuwa ni kutafuta staili ya kwenda kubatwa na timu za Afrika Kaskazini, ambako kwa sasa hizi limefeli. Lakini hiyo ndio ilikuwa mpango wa Yanga, definitely 100% walikuwa wanataka waende huko ili waanze kubato na hizo timu kwa aina ya uchezaji wakitegemea nguvu ambayo wako nayo.
Kwa Dominic, tunakubaliana kwamba katika hili la Romain Folz, Engineer Hersi kafeli.
Definitely hapa hajaweza kumaterialize kwa amefeli katika hili. Katika hili ameshindwa kwa sababu malengo hayakuwa haya. Uwezo ukasema amefaulu na wafukuza kocha. Uwezo ukasema amefaulu na wako mguu mmoja ndani kuenda makundi wako makundi. Uwezo ukasema amefaulu wanafungwa timu kutoka Malawi, maana katika hili wamefeli.
Ni kama unbeaten yao ya kimataifa kwenye mechi za preliminary na second round kama imeenda kuvunjika.
Tayari ishavunjwa, sio kama imeenda, imevunjika, imeshafungwa juzi. Yaani ukisema kama imeenda tayari ndio, yaani ndio ishavunjika.
90 Dar es Salaam, Young Africans wana nafasi ya kujiuliza.
Nafasi wanayo, lakini wanatakiwa wakae chini na wawe kwanza fit mental na psychological. Yaani mental psychological lazima wawe fit. Vinginevyo wanaweza makundi wakasia kwenye bomba. Serious nakwambia. Yaani kwa aina ya mpira ambao niliuona juzi, nilivyoangalia facial expressions za wachezaji walichokifanya, inatakiwa waligeni kwa haraka sana. Yaani kwa haraka sana. Vinginevyo kwa sababu ubaya wale wa Silver Striker ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kudefend kwenye eneo lao, wakaweza ku maintain number, uwezo wao wanao. Na Yanga wamekuwa changamoto kubwa kuweza ku unlock opponent kwenye eneo lao. Hata mechi za Tanzania Prison, walikuwa mechi ya Mbeya City, walikuwa wanashindwa kufungua. Kwa hiyo mnakuwa na mpira katika maeneo ambayo hayana hatari, watu wanaachia mcheze. Eneo ambalo wanakuwa watu wako very congested, hawezi kufungua. Na wao wanakuja kutafuta vitu viwili, sare au fungu moja, waende kwenye penalty. Na aina ya mpira wao jinsi ulivyo na uslo wao, maana yake wanaweza ku accommodate kupata kitu wanachokihitaji.
Dominick Salamba, umesikika kwenye baadhi ya clip mtandaoni na hata katika official page yako ya Dominick Salamba Instagram pale ukisema kwamba Yanga wajifunze kwa Simba kimataifa. Kwa tunakubaliana inapokuja swala la Champions League au CAF Confederation Cup, Young Africans ni underdog kwa Simba.
Ile mimi sio mara moja, sio mara mbili. Unajua watu wanashindwa kunielewaga tu vizuri. Mimi kama Lula brother, Yaani nyeupe nitakwambia nyeupe. Nilishakwambia hata sikuje mtu ananiambia si ni wewe kwamba unaonaje Simba. Nilikwambia Simba hawana timu bora. Hawana timu bora compare na Yanga, compare na Azam, compare na Singida. Lakini ikija michuano ya kimataifa wao ndo ni favorite kwangu. Kwa nini? Kwa sababu they know how to play those games. Wakiwa nyumbani na ugenini wanajua namna kucheza. Wakati mwingine hahitaji uwe na mpira mzuri, hahitaji kuwa wachezaji wazuri. Technical ukiwa vizuri, ukajua mazingira, unapata matokeo. Mechi jana ukiangalia mpira wote walicheza wale Nsingizini.
Yeah.
Sawa? Lakini matokeo akapata nani?
Simba.
Hiyo ndio namna ya kucheza mechi kubwa. Yaani anaweza akakuachia mpira akacheza akapata matokeo. Yaani ukiangalia tu ukichukua mechi ya kwanza na pili ufile. Kwa hiyo hiyo haina ubishi. Ndio maana wameweza kusecure more than 5 times kwenda robo finali ya klabu bingwa. Ndio maana tunapozungumzia kwa nafasi ya 5. Kwa hiyo when it comes kwenye issue ya klabu bingwa au mchezo wa kimataifa, Simba ndio main lesson ya Tanzania. Hiyo haina ubishi. Ila lina yaani ni ukweli kwamba yeye ndio kila kitu kwenye mchezo kwa mpaka saa hizi. Ndio timu ambayo unaweza ukaiangalia ina kichwa tofauti kwenye michuano hiyo, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kukushangaza katika mazingira ambayo ulikuwa hutarajii. Na mpaka jana nikazungumza hivi, ukichukua Yanga leo ndio ikawa Simba anachukua bingwa Afrika.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna namna Crescentius Magori, Salim Try Again, tukimwongeza na Barbara Gonzalez pamoja na rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, kwamba wana notes ambao Engineer Hersi zinaweza zikamfaa kujifunza kwenda kimataifa.
Yeah, of course. Very definitely ni ukweli kabisa. So yani hiyo sio kitu cha kupesa macho. Yaani ile kundi ambalo wanalo Yanga hili, wachezaji wao hawa walivyo hivi, ukawachukua kama nyinyi ndio mwe Simba, ndio Simba function kimataifa?
Mwito Simba.
Hapana. So ukiangalia wachezaji wao mentality, yaani wanavyokuwa wanacheza kwenye ligi ni tofauti na mchezo wa kimataifa.
Yeah.
Tofauti, yani timu mbili tofauti. Kwa kuna kitu kimeingia na ile michuano. Yaani wanahisi kwamba wana deserve na ni haki yao kupata matokeo no matter what. Sasa hiyo ukishakuwa na hiyo mentality, maana yake ni kitu kikubwa sana ambacho wao wanacho. Lakini pia they play, yani they know how to play those games. Wanajua. Kwa hiyo katika issue za kimataifa bado Yanga ana safari ndefu sana. Kwa sababu hata ukiangalia tunazungumza leo hapa kwamba ni mechi ngumu kwa sababu Yanga mara kadhaa ameshindwa kutoboa nyumbani.
Yeah.
Ameshindwa kuingia tu ya robo finali nyumbani goli moja. Amekosa ubingwa wa Afrika kwa shirikisho nyumbani. Si unaelewa? Kwa hiyo kama alishindwa kupata goli moja katika mechi ambayo itakiwa aingie robo finali na anataka leo apate magoli mawili, atayapata? Sasa hiyo ndio changamoto nyingi inapokuja. Si unanielewa sijui.
Nakupata.
Ilikuwa ni goli moja tu aweze kupata ili aingie hatua ya robo finali, akalikosa. Leo hii atapata magoli mawili.
Dominic, umezungumzia issue ya Young Africans kimataifa. Sio kwamba miaka 25 bila kufuzu hatua ya makundi ni kama psychological bado kama imekuwa ni inawasumbua wananchi muda ambao Simba alikuwa anafanya vizuri sana kimataifa.
Sasa inapokusumbua ndio lazima utafute namna. Na sio tunawalaumu, tunazungumza reality. Yaani hapa unajua hatulalamiki au hatupondi.
Ndio.
Tunachokizungumza ndio maana, ndio uhalisia. Kwa hiyo inatakiwa katika homework zao ambazo wanazifanya hilo nalo walichukulia bila aibu. Yaani unajua wakati mwingine usione shy kuambiwa ukweli, chukua, fanyia kazi.
Yeah.
Kwa sababu namba zinaongea. Sio unajua namba zinaongea kwa kundi ambao wako nalo Yanga hawakutakiwa ishie makundi msimu uliopita. Yaani hakutakia kabisa, yaani kosa kubwa. Ni kosa kubwa. Ulikuwa na timu yenye kila namna wachezaji, yaani kwenye kila X factor unataka wao wanayo. Leo Simba leo hawana Pacome, leo Simba hawana Maxi, leo Simba hawana Diarra, leo Simba hawana Dumbia, leo Simba hawana Mzize. Lakini si unaona?
Bwana Budo Mutale.
Sasa huko tusiende bwana. Huko sio tukaribu, sio tukaribu shughuli.
Tunamzungumzia national team material under 20 Zambia Chipolopolo Budo Mutale.
Nani? Huko tusiende bwana, huko tuachane nako.
Tunamzungumzia mchezaji bora wa mechi ya fainali Simba na Berkane New Amaan Complex Zanzibar.
Nasemaje? Huko ile kama Simba tu wamefanya vizuri, sawa? Wana namna wanavyojitoa kwenye michuano ya kimataifa, lakini sasa ukianza kutajia moja moja tukompare hapo tutakuwa tunadanganyana. Kikosi ambacho Yanga wanacho kina wachezaji quality yao ni kubwa kuliko wachezaji wa Simba. Hiyo itasimama, yani hiyo itabakia hivi tu. Lakini Simba wana faida ya ziada namna ambavyo wanaweza wakatanish kundi lao hili la kawaida ambalo walionalo wakapata matokeo. Kwa hiyo wana siri ambayo wanayo kwenye namna ya kutumia hawa wa kawaida wakapata matokeo. Lakini haiondoi kwamba leo hii eti ndio sema Pacome sio bora. Hapana.
Dominic, hatuwafananishi na wachezaji wa timu nyingine. Tunasema kwamba wana national team Ghana material, Simba mweusi Jonathan Sowah. Wana MVP wa ligi Ivory Coast Jean Charles Ahoua.
Wana Mutale nishamuelezea, Mpanzu Kibisawala.
Nishakwambia ukizungumzia MVP, hata Somalia kuna MVP wao kwenye ligi yao. Hayo tuache. Hata jana wale Nsingizini wana MVP mle kwenye timu yao yupo, sawa? Kwa hiyo hizo lugha za MVP ni lugha ambazo zinakuwa zinatumika. Pengine ligi ya Ivory Coast ni ligi weak. You cannot, yaani huwezi compare ligi ya Ivory Coast na ligi ya Tanzania.
Na katika kuiweka sawa
Sawa? Lakini pia unapozungumzia Jonathan Sowah si national team ya mwaka gani? Hatuzungumzie, tunazungumzia leo current ile. Haipo kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa ya Zambia unayozungumzia leo hii hamna kitu. Juzi ametoka kuchoka tu, hamna kitu. Kwa hiyo unazungumzia past, sio saizi. Kwa hiyo itaweza kusema kwamba kundi lao lote lilonalo si kundi bora la mtu mmoja mmoja. Wana wachezaji wazuri wa kawaida ambao wameweza kuwatengeneza wakawapa hali ya kushindana wakapata matokeo. Hata Leicester alishia kuchukua ubingwa wa Uingereza, lakini ina maana kwamba yeye alikuwa na kikosi bora, wachezaji bora kuliko Man City, brother.
lakini wachezaji ambao walikuwa key player wengi wamekuja kwa World Classic, Riyad Mahrez, N'Golo Kante, wakina Kelechi Iheanacho tunawazungumza leo, wakina James Maddison wapo Tottenham.
Yaani utawazungumzia wote hao, lakini bado walikuwa hawawezi kufikia ubora wa wachezaji moja moja ambao anao Liverpool, anao Manchester City. Sio, unanielewa?
Sahihi.
Yaani wakati tunazungumzia Mahrez huko ndio walikuwa watu wakina Silva na wengine ambao hata ukiambiwa uchukue utachukua Silva.
Yeah.
Sawa, ukiambiwa si unaambiwa si Kante hivyo. Kwa hiyo walifanikiwa, walikuwa hapo kwenye form lakini sio class ya juu. Unajua kuna wakati unaweza kwenye form kile kitu kinakubali, lakini class yako ikawa ni ya kawaida. Ya leo tunaweza kusema leo sawa, juzi amcheza vizuri Budo na nini, alafu ukaweka pale unaweka pale na Pacome unamchukua nani? Utamchukua Pacome brother, utaondoka naye.
Simba ambao wachezaji wake ni wa kawaida wapo top kwenye league NBC Premier League. Tutoke hapo, Dominic Salamba, Joseph Maria Mota Mreno kutoka nchini Oman akifundisha timu huko, anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Young Africans.
Nafikiri kwa sasa hivi hapa mimi ambacho nimekisikia kwa Yanga wanatafuta mwalimu, lakini majina ambayo wako nao ni majina mengi. Ingaje wakati mwingine walikuwa wanafikiria kudili na walimu ambao walikuwa nao kwenye timu yao waliopita, kwa sababu kipindi ambacho kimekuwa sio rafiki kutokana na muda uliopo kuchukua mwalimu mpya. Kwa hiyo ni kama bado wapo kwenye yaani wapo kwenye 50 kwa 50, walete kocha mpya au wachukue mwalimu ambao walikuwa naye ili kuweza kuharakisha kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo mpaka sasa hizi bado maamuzi hayajafikiwa kwamba aidha wachukue mwalimu mpya au warudishe kati ya walimu ambao walikuwa nao, sababu kuna walimu ambao walikuwa nao bado wanawahitaji na wanawafikiria katika kipindi hiki cha karibuni. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao niko nao. Kwa hiyo kama watafikia maamuzi, tukipata taarifa tutawafahamisha.
Mimi sijui kwa nini Dominic Salamba, lakini inapokuja issue za makocha wasisikiage majina ya local coach name yakitajwa sana. Watu kama wakina Hemedi Morocco, wakina Mayanja na kadhalika.
Sasa ujue kuna kitu nataka tukizungumze, sio kwa ubaya. Ujue lazima utoke uende ukaprove. Sio, unaelewa?
Yeah.
Yaani lazima utoke ufanye nini? Ukaprove. Yanga wameshinda kumchukua kocha yule wa Madagascar kwa sababu hakuna aliko prove kama kwenye klabu. Si unaelewa? Yaani huwezi, yaani ni kama unacheza kamari sasa. Kwa hiyo hawa kina Morocco, hawa kina sio Ahmed nani, Ahmed Ali, wakina Maxime, sawa? Watoke sana wenyewe sasa.
Platform.
Sasa platform unaitafuta bro. Platform haikufuati. Yaani ukae tu unataka platform ikufuate, nenda katafute kazi. Nenda nje, nenda Somalia, nenda Ethiopia, nenda Madagascar, kafundishe kule. Timu zifanikiwe. Hakuna ambaye atakuacha bro. Yaani leo toka nenda. Leo tunazungumzia kina Mabedi hao wametokea Malawi, lakini Yanga hawajampata Malawi tu. Si ni Malawi yule.
Ndio.
Taifa liko chini. Lakini angalia CV yake. Kwa mara amepita Kaizer Chiefs, mara kapita wapi, walitoka. Sasa ukitoka CV itazungumza. Sio unaelewa? Haina hatuchukui kwa sababu ni mzawa. Kijana Ahmed Ally, kocha mzuri. Riski toka, nenda Kenya Tusker, nenda Uganda, nenda South Africa, nenda wapi? Kaanze kocha kwa msaidizi kule. Nenda kapate timu ubingwa wa Msumbiji. Watakuona watu watakuchukua. Lakini sasa hatuwezi kukuchukua yani kwa CV ya Dodoma Jiji, kwa CV ya JKT Tanzania, kwa CV ya Mbeya City, hapana. Kwa malengo yote ambayo kwa dominate. Si unaelewa?
Ndio.
Lakini leo ukitoka leo ukasikia leo hii labda yupo labda Ahmed Ally yupo kwenye labda kwenye Berkane kocha msaidizi, wamechukua ubingwa, ana experience, ana exposure, kwa nini usimpe timu? Unampa timu. Leo tunamzungumzia Fadlu, alikuwa kwa timu kubwa, hakuwa kocha mkuu, lakini ukiangalia timu ambayo alikuwepo nayo, timu ambayo ina mafanikio makubwa ya Afrika, kwa nini usimpe timu? Kwa hiyo na yeye ni South Africa. Kwa hiyo ambacho kinawaangusha wakocha wetu ni ile uwezo wa kuriski, wa kujaribu kwenda maeneo mengine.
Jaribu.
Sawa, inawezekana wakati mwingine yakawa maslahi ni madogo, lakini ili utengeneze maslahi makubwa wakati mwingine lazima uweze kuriski. Yaani uende ukapoteza kitu fulani ili baadaye upate kitu kikubwa.
Unaelewa?
Hapo tunaambiwa risk is better than benefit.
Kwa hiyo lazima hivyo. Kwa hiyo nafikiri ifike hatua leo tunazungumzia hawa kina mwalimu Ndayiragije, sio walitoka.
Tena ndio
Walitoka. Ndio leo sisi tukaona wale walimu wakubwa walitoka kwao.
kuja kwa
Wakaja tukaona uwezo wao, wakatosha. Kwa hiyo nafikiri ni lazima waamue.
kina David.
Wakina Ouma leo wanazungumzia wametoka wamekuja Tanzania, wakina Baraza wamekuja.
Yeah.
Kwa hiyo na wenyewe waende kwenye maeneo wakacheze kule. Tunaona leo mtu anachukua bingwa wa Kenya mara mbili mara tatu, watu watakuona watakuchukua.
Dominic, kuna pointi uliongea hapo na nimepenyezewa, labda nikuulize hili swali kwamba kuna baadhi ya makocha walipitaga zamani Young Africans kama wanahusishwa nao ambao walishafundisha Young Africans. Jina linalosikika sana masikioni mwa watu, Miguel Gamondi, head coach wa Singida Black Star.
Yeye naye alikuwa mpita Yanga, kapita yeye, kakapita Nabi. Na wote wana mahusiano mazuri na Yanga. Na wote wakihitajika, wakiitwa wataitika.
Taitika.
Kwa ni swala la muda tu.
Gamondi nafikiri ni sahihi kurudi
Kwa nini sio sahihi?
kwa mazingira ambayo Young Africans wanayo.
Yepi?
Wanahitaji kubadilika kwa haraka sana.
Anajua timu. Kwa nini aliwachukua kina Aucho? Kwa nini alichukua kina Chama? Kwa nini amechukua kina Nickson Kibabage? Kwa nini anataka amchukue Musonda? Ametaka kuchukua watu ambao amesha kufanya nao kazi. Kwa ni rahisi kuweza kupa maelekezo yao na yakaweza kuclick na yakaenda. Leo Singida na Bima kutoka Yanga. Sababu anajua watu ambao aliwafundisha, anajua namna ya kuweza kuwatumia. Na leo ukiangalia kundi kubwa ambalo Yanga alikuwa ameliacha lote lipo. Kwa hiyo anaweza kuingia, haitamchukua muda mrefu kuweza kuikaa na kujua nini ambacho anataka kufanya.
Bwana Dominick Salamba, si tukamilishe kwa namna hii hapa, pia tukipata na asilimia zako kuelekea weekend kwamba Young Africans kufuzu na hapa asilimia ngapi?
50%.
Kama game umeweka 50-50.
50 kwa 50 yote inaweza katokea.
Bwana, ni Richmedia, tulikuwa na Dominick Salamba, Chifu Zobane kama Zoo. Mpaka wakati mwingine tena tutaungana na legend wa mpira hapa Tanzania, Dominick Salamba.